Kuna watu hujikuta kila wakati wanapoingia kwenye mahusiano ya mapenzi, wao wanapenda sana, yaani wanajikuta wanapenda kupitiliza, hata kama akijizuia vipi kupenda. Lazima tu ataishia kupenda sana, na mara nyingi huwa anakuwa mtu anaumizwa sana, na mpenzi wake anaachwa sana, na akisema achane naye bado atajikuta anatamani kuwa kwenye mahusiano, na mwisho anarudia kosa lile lile la kupenda sana kupitiliza. Ni kwa nini? Nipo hapa kufunguka na wewe. Kama bado hujasubscribe channel yetu ya YouTube Funguka na Mimi TV, basi nakuomba subscribe hivi sasa. Na ninaenda sasa kufunguka na wewe sababu 5 kwa nini kila mara unampenda mtu kupitiliza. Namba 1, mpweke mara zote. Wengi huwa ni wapweke sana, hivyo wakiwa kwenye mahusiano huwa wanajihisi kuondokana na ile hali ya upweke, wanajihisi kwamba wamepata company, you know? Shaanza kusema you know hapa. Hivyo wanaogopa kurudi kwenye upweke, ana hofu ya kuwa peke yake. Namba 2, ana moyo wa huruma. Una moyo wa huruma. Ukiona kila mara unapenda sana kupitiliza, hata kama ukijizuia vipi, ujue una moyo wa huruma, moyo mweupe sana, moyo ambao hauna kinyongo ndani yako. Namba 3, anaamini aliyepita ndiye mwenye matatizo. Hapa huwa unaamini, yani wanaamini wapenzi waliachana naye, mpenzi aliachana naye mwanzo ana matatizo, hivyo anarudisha ule moyo wa kupenda tena kwa mpenzi mpya aliyempata, akihisi atakuwa tofauti na yule wa mwanzo, kitu ambacho ni mistake, kosa kubwa sana. Namba 4, unapenda sana kufanyiwa mahaba. Ulishaambiwa siku hizi hakuna mahaba na Mr. King, yaani kufurahia sana tendo ama ile hali ya kubebishana, ndio maana mahaba. Yaani kuna ile hali ile ya kuwa kwenye faragha, kubebishana, mara mmeongea na maneno haya mazuri, mara mfanye hivi hivi, ehe. Ile hali sasa ndio kuna watu ambao wanapenda sana hii hali. Sasa akiwa peke yake anaimisi sana hii hali, ndio chanzo cha kumfanya atamani kuwa kwenye mahusiano, na kisha kuwa kwenye mahusiano akakutana na mpenzi ambaye yupo vizuri kwenye hali ya kubebisha, inamfanya tena afungue roho yake, Anakunja sura, anafungua roho. Muda wote utakuta ni mtu anayependa sana hali ya kufanyiwa mahaba. Sasa hiyo inapandikiza kwa ugonjwa, yani ile hali ikijirudia rudia inakuwa sawa ugonjwa. Okay, na mwisho ni kwamba tuseme ni mdhaifu sana. Yes, tunafunguka na wewe hii ya mwisho. Sababu ya 5 ni wadhaifu sana. Mapenzi upofu, yes we know it, ila kiuhalisia mapenzi yanakufanya kuwa dhaifu, hiyo haipingwi. Na ukimwona mtu anapenda sana na kila wakati, hata kama ametoka kuumizwa, tambua mtu huyo ni dhaifu sana, hawezi zuia hisia zake kabisa, hata kwa kujaribu hawezi. Hizo ni sababu 5 tulizoona ni muhimu kufunguka na wewe ujijue, kisha utajua namna ya kuepukana na hali hiyo. Hii ni Funguka na Mimi TV. Tunashukuru kwa kutimiza subscribers zaidi ya watu 1000. Bado tumebakiza mwezi mmoja. Huu ni mwaka 2023. Kwa wewe ambao unasikiliza content hii, ni content ambayo iko copyright 2023. Yes, tumefunguka na wewe. Sababu 5 kwa nini unapenda sana, unapenda kupitiliza. Hizo ndo sababu zinazokufanya upende sana. Tunakuomba ungane nasi katika video zinazofuata. Kama hujapitia video zetu zilizopita ambazo tumefunguka nawe zaidi, basi pitia pitia, labda kuna video zinazokuhusu, pengine kuna solution kwenye baadhi ya video zilizopita. Yeah, of course kuna video nimeongelea mambo mengi sana, namna ya kuwa ngangari kwenye mahusiano. Okay, over and out.